Mimi nishafanya hadi producer, nilikuwa nagonga gonga beat kutumia FL nini macrank nini, akawa anakuja
Tafuta sehemu ya kutokea.
Jamani, yaani unatafuta sehemu tu utoke.
Lava Lava hadi track moja na Lava Lava ninayo yani, ngoja nikikumbuka kwenye mid step yangu nikienda kuangalia nitaitoa.
Mhm.
Nilikuwa tunagonga beat pale, akawa anakuja pale. Kipindi hicho akaanza kujua, akaniambia kwamba sasa hivi unaanza kushoot video. Nikamwambia na shoot bana. Akaniambia basi takupa nyimbo yangu moja unishutie.
Mm.
Lakini siku utakaokuja kwa unajua kushuti vizuri. Maana alikuwa zamani kwa kidogo aniamini kwenye uwezo wangu.
Ndio.
Basi kaenda, kuna siku akaja na audio ya Utanipenda ile. Yeah, cover.
Mm.
Akaniambia tufanye cover bana, nimeimba na mimi mwenyewe. So unajua mimi mwenyewe nataka nitoke ili Diamond na mimi nione vizuri kama hivi kitu gani. Kama basi poa, haina noma. Nafikiri kuja sio na budget yake ilikuwa ya 2500.
2500 nini?
2500.
Shilingi.
Shilingi.
Lava lava. 2500 hii, 1000, 2500.
2500, 1000, 2500 juu.
Kaja na bajeti yake ufanye nini?
Ya video.
Ehe.
Sasa kipindi hicho alikuwa hana lolote yani, umeona. Kwa hiyo mimi nikasema basi poa, tukanunua maji, tulinunua maji sijui kama ya Bukujelo yale yale makubwa yale.
Mm.
Tukanunua maji, tukanunua na mkate, nini, tukawa tumeenda kushoot, tukashoot. Tuliposhoot amesimamia, tumeedit, tumemaliza, kama kesho kutwa yake hivi nikampa video. Akaichukua akaondoka nayo. Alipoondoka nayo akaniambia bwana, nimefika, nimemuonyesha bwana Diamond kaipenda si hivi na hivi ni sifa nyingi nini na nini.
Mm.
Tukasema kweli kweli, sikuamini kama kabisa yani. Kama Diamond ataiona na ataipenda.
Mm.
Na muda ghafla nikaja kuiona imeingia kwenye YouTube channel yake. Hii kasa ya Diamond yani.
Ya nani sasa? Ya Diamond.
Eh.
Kasema he.
2500 yenu hapo.
Sasa hiyo video yetu ya Utanipenda nikasema hey, Diamond kaiposti. Hey, tukaanza kuona nani yani nikawa excited sana unajua ile.
Mm.
Ikanipa moyo fulani hivi. Nikaja nikaambiwa bwana, nikapigiwa simu. Wewe ndo Lukamba, unahitajika ofisini hapa Sinza.
Mhm.
Ndo nikaenda pale. Ilikuwa saa 5 usiku nafikiri.
Mm.
Sasa saa 5 nikasema ofisi gani ambazo wanafungua ofisi saa 5?
Saa 5 usiku.
Saa 5 usiku. Nani huyo anaweza kufungua ofisi saa 5? Sasa mimi sikuwa najua kama sikubezi sana kwenye masuala ya entertainment, sikuwa najua kama watu wanafanya kazi mpaka asubuhi yani.
Mm.
Mm.
Sasa nimefika pale ile mida fulani kama saa 5 mpaka wanakuja mpaka Simba ananiita ofisini, ilikuwa saa 7 ile.
Mm. Mhm.
Maana nikaa pale reception pale. Nilikaa.
Mwanzo mgumu inaitwa hiyo.
Eh.
Mhm.
Nikaa sana pale, nilikuwa nimekaa ndo akaniita. Sasa nimeingia ndani ndo nani namuona, ndo Diamond huyo hapa huyo.
Hapo ulikuwa unatamani siku moja uje uonane
Mm.
Yaani sasa yani kwa sasa unaenda kuongea ongea ile, unajua ile kuongea mdomo ile.
naye.
Mm.
Anaambia kazi zako ziko wapi? Vipi safi bwana, fresh fresh. Ukiwa unamuona nje unaweza kuhisi huyu jamaa sijui kama anasemesha, anaongea na mtu yani.
Ndio.
Sasa siku anakaa anaongea na mimi, tunaongea vizuri sana, kichwani kwangu natafakari sasa mtu. So yani unaenda kama unachanganyikiwa hivi.
Mm, ndio.
Sasa mdomo mzito. Hata WCB nafikiri nilishindwa kuisema nikasema YCB. Si kama
Mbona YCB
Kihoro.
anakumbuka.
Ehe.
Nikasema YCB yani mimi naiona yani nyingine anachanganyikiwa sielewi. Akaniambia bwana uzuri nilikuwa nimeenda na external zangu.
Mm.
Kila kitu kwa nikaweka pale, akawa na preview na preview na preview, akaona ile video anafia ipendeza sana na the way nilivyokuwa nimeigrade ile nini. Akasema umeajiriwa kwani? Nikamwambia hapana, sina jina na mtu yoyote.
Diamond anakuuliza haya maneno.
anakuuliza?
Akaniambia unaweza kufanya kazi?
Mhm.
Nikamwambia naweza kufanya kazi. Akambia basi kesho njoo uanze hapo.
Eh?
Ndio
Wakati huo Kifesi alikuwepo bado kazini?
alikuwepo ndo in charge pale Manyota.
Ndo alikuwa in charge Manyota. Na alikupokeaje Kifesi?
Kuna siku nimeenda pale nilikuwa nimepeleka flash sasa.
Mm.
Nimepeleka flash ili kazi zangu ziende pale.
Mm, mm.
Before hata kabla ya kuitwa na Diamond.
Mm.
Nilipeleka kwanza flash pale. Ndio nikakutana na in charge Manyota Kifesi.
Mm.
Sasa in charge akafika pale, vipi? Safi. Kazi zako ziko wapi?
Ah.
Kifesi huyo sasa.
Base kubwa yani.
Ehe.
Unajua ukiwa kwenye mamlaka
Mm.
Ndio.
ananipa bwana, nikamwambia bro hii hapa kazi na flash yangu, akaniambia basi hapo, akaangalia mwembamba balaa, nakwambia hamna nywele rangi wala nini yani.
Kipindi hicho Lukamba mwembamba.
Kapauka. Akijikuna chenga tupu.
Akachukua bana akaangalia Juma wewe.
Mm.
Aka ame preview pale, akaangalia, akanipa interview, akaniambia hebu piga picha hapo.
Ehe.
Nikapiga picha pale nini, akaangalia, akaangalia poa basi utaitwa.
Mm.
Poa, nikaondoka zangu.